Wanaume, nilikuwa nataka kuambia hivi, ama nilikuwa nataka tujaribu kuongea hivi na nyinyi. Unajua, kitambo tulikuwa tunaambiwa msichana anapewa advice na mama, kijana anapewa advice na baba. Sawa? So kama mtu ako privileged, ako na wazazi wote wawili, wewe ukiwa baba, simama ngapi ya baba. Stand like a man. Stand like a father. Ha? Simama kwa nafasi yako. Kwa sababu nimejaribu kufanya ka uchunguzi kidogo, si sana. Lakini kulingana nako kwa uchunguzi nimekuja kurealize, unakuta baba ako, wengine sitaki kusema wako present. Ni baba lakini yuko absentee, absentee father. So mtoto anakuwa akiwa na mother figure, ana father figure. Sa ako na baba lakini hakuna father figure. Tunashikana kweli? Kwa sababu mtoto anafaa, sasa unajua kuna tumaswali twingine hata unasikianga kijana anauliza mama. So anafaa kuwa at least anauliza baba. Bila tu anakuwa anafaa aonange, hey, hata mimi nikikua nataka kuwa kama baba. Nataka kuwa kama baba yangu. Eh? Nataka kuwa mwanaume kama baba yangu. Sawa? Si akuwe sasa ni, yani anatamani tu kila wakati kuwa mama. Na ndio sababu utakuta kuna mahali inafika huyu kijana, unajua wanasema kijana anapenda mama yake, which is okay, right? Na msichana naye anapenda baba yake. Lakini ni vizuri ukue pale ndio ujue saa zile kuna tumambo tungine kama kijana, wewe kama baba unaongelesha kijana yako, unamwambia nikwambie kijana yangu, Hii na hii na hii na hii inaendanga hivi, hii inafanya hivi, hii inasonga hivi, hii inaenda. Unapea kijana yako mawaidha yenye kwa rali. Sawa? Lakini sasa wanaume, sijui mnahitaji maombi gani? Sijasema ni wote, nimesema wengine. Sijui wanahitaji maombi gani? Sijui ni mikono watarudi kuwekelewa, sijui wataekelewa miguu, sababu wamama wameombea paka. Sasa sijui, eh? Mbona niliwaambia siku nyingine hapa, wanaume jifundisheni ku create time, mkae na familia zenu. At least sasa, wacha niseme sasa, ile siku niwaambia mcreate time, mkae na bibi yako muongee. Sasa create time, kaa na watoto wako. At least hakikisha kwa wiki watoto waendangi shule from Monday to Sunday. Nope. Wanaendanga Monday to Friday. Saturday na Sunday, mzee, tafuta siku. Tafuta siku, kaa na watoto wako. Ongea, tokeni kidogo, chezeni kampira hapo kidogo. Chezeni kidogo huko, to game hapa kule, hapa kule. Be friend with your children, my friend. Tafuta siku. Kuwa rafiki na watoto wako. Sababu hizi kuwa wewe kazi yako tu ni bora, as long as umewaprovidea, that's okay. As long as wakikwambia today we need this, we need that, you are good with that. Tafadhali create time na hao watoto. Kwa sababu kuna siku itafika uwahitaji wakuprovidie vile ulikuwa unawaprovidea, lakini their presence hawako. Kwa nini? Kwa sababu pia wewe kuonyesha it's very important kwa kila mtu kuwa na time ya mwingine. Mimi nawahitaji, wakati mwingine mnanihitaji tunacheza hapa as a kama mabeste, mni kama baba yenu, tunacheza hivi na watoto. Kwa hivyo najua aka katoto kwa mpira kana igonga. Eh? Kwa hivyo naweza jaribu kukasaidia kumenta hii kitu. Anajua huyu mtoto wangu pia ni mchokozi. Huyu mtoto wangu pia ni kama asikii, akiambiwa kitu asikii haraka. Unaenda ukirekebisha, ukirekebisha, ukirekebisha. Sasa shida ya wanaume ni kuwa hawako. Kwa hivyo kama mtoto amefanya kitu ni mama yao. Ha? Ndio sababu utakuta saa zingine sababu ya watoto kukaa sana, tuseme kama mtoto kijana amekaa sana, mwenye ako available ni mama. Wewe kama mama anapaka ka makeup, pia kijana hakuna kitu kingine anafikiria. Ile mama anafanya. Anajua kupaka tu lipstick, anajua tu nini, kila kitu anakopi ya mama. Kwa sababu baba hayuko, mtoto akopi kwa baba, amwambie hapana, vijana watumiangi kitu, hii ni ya mama na wasichana. Hello, hii ni ya girls. How together? Wanaume tafadhali, create time. Jifundisheni kuwa wanaume. Be a man enough to teach your children to be like you. Be a role model to your children. Kuweni role model.
Kuwa godfather wa mtu. Juu unaweza mentor mtu. Lakini si wengine sasa kazi yako mingi ni pengine sijui si, kama ni ulevi, sasa unataka umentor mtoto wako akuwe mlevi. Sijui kama sasa kazi yako ni haunanga time, unataka umentor huyu mtoto wako asiwahi kuwa na time. So hata yeye akikuwa anaona, ah, by the way, hata mamangu baba alikuwa, lakini mama alikuwa ana overcome tu, mama alikuwa na survive without that man. Kwa hivyo pia yeye anaweza, saa zingine kuna wale ni kama wana revenge na kuna wale pia wanasimama kiasi ya kwamba lazima nitapigana hii vita, nitaipigania. So kabla waanze kupigania na kufanya safu zote, wanaume tafadhali jaribini kubadilika, hata kama tunasema nini ama nini, jaribini kubadilika. Naongea hivi kwa sababu nyinyi ni baba, ni baba za watu, ni baba zetu pia, nyinyi ni waume wa watu, ni waume zetu pia, ni watoto wetu pia, na bado hamtaki kusimama kwa hiyo gap. Simameni. Kuna wale wanasimamanga kama baba, kama provider, kama protector, kama everything in your family and children. Wakikuona hivyo wanasema, "Hey, babangu ni mkali. Baba yangu, acha nikwambie." Hata ndio nanga kila wakati hata ukikosea mtoto anakwambia, "Nitaambia baba yangu. Nitaambia," sababu anajua baba yao ako pale. Sasa wakienda na by the way, baba, unajua fulani na fulani alinikosea. Unajua sababu ya hii na hii, na baba wanamkalisha, alikukosea, wewe ulimfanyia nini? Wewe pia ulimkosea. Wewe wanaongea. Mm? Anajua watoto wake. Sasa pia kuna time yao. Wakienda kama ni mahali wanaenda na mabaia kamandazi hivi, wamekaa chini wanatulia wakikula wote. Eh? Wanaongea, wanaongea, wanaongea. Hiyo bond inaenda iki grow. Wacha niwaambiange, siku moja ikifika ndio utakuta, ah, kumbe hata ile kuprovide nilikuwa na provide ni kama iko ina make sense. Kuprovide ni mzuri. Na pia wewe binafsi, wewe ni wa maana kwao. Unajua mama anakuanga 24/7, 365 days. 24/7, 365 days in a year. Alafu miaka nenda, miaka rudi, anakuanga the same mother. Hakuna siku watakuta hata usiku mtu akiamka hivi asikie kujipindua anasema mom. Mtu akienda kila mahali ni mom. Sasa anzeni sasa ile kujaribu kuchenjia, sababu kuna wakati itafika ukijaribu kuwachanisha na mama zao. Ndio unaona ukikosea mama wanakuja kama wamekushika, wanakushika mashati, hawakujui, they don't know you. Yes, ulikuwa unaprovidea, wamesoma, wanasoma, wakitaka kitu wanakuitisha, lakini hawakujui bado na hata wewe huwajui. So lazima wajaribu kudefend mwenye wanajua. Are you together on that? So wanaume tunawapenda. So simameni kwamba pia a good father, a good dad, eh? A mentor to your children, a role model to your future generation. Hello, msiseme bado sijawaambia, nitazidi tu kuambia. Sawa sawa, bado nawapenda. Mwa, mwa, mwa.